Naomba nimkaribishe sasa Mheshimiwa January Makamba ambaye ni Waziri wa Nishati apate kutoa mada pia ikimulika matarajio na mikakati inayowekwa na Wizara ya wakati tunafanya kutokana na diplomasia ya uchumi inayoendana na ziara za Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo kwa upande wa Wizara ya Fedha, mafanikio yaliyo mengi tunaweza tukasema amefungua kwa kiwango kikubwa sana diplomasia ya kiuchumi ambayo ni nguzo muhimu sana katika ujenzi wa uchumi wa kisasa katika karne ya leo.
Kutakuwa na maswali mengi sana yakielekezwa kwako, na baadaye pia unaweza ukatoa tathmini pana ya mwelekeo wa mjadala na mambo ambayo unadhani unaweza ukayazungumza. Waziri Makamba, naomba nikukaribishe sasa utoe mada. Karibu. Endana na mwelekeo wa kupanuka kwa wigo wa uwekezaji, tunazungumza katika tathmini ya ziara ya Mheshimiwa Rais katika yale mataifa matatu makubwa.
Tumejifunza mengi sana sisi wananchi wa kawaida, tulikuwa tuna taarifa, lakini nadhani leo tumepata maelezo kwa kina na ninaamini.
Mafanikio ya kiuchumi yanayotegemewa kupatikana kutokana na makubaliano hayo ni zaidi ya ajira 200,000 katika kipindi cha miaka 4, huku uwekezaji huo ukitegemea kugharimu zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 7.49 ambayo ni sawa na zaidi ya trilioni 17.35. Na hii yote itaongeza ajira, itaongeza wigo wa kodi na itaongeza multiplier effect, yani kuchochea kukua kwa uchumi jumla hapa nchini kwetu. Kwa hiyo ndugu zangu na Watanzania kwa ujumla, ziara hii si tu manufaa ya kibajeti, ni ziara ya kiuchumi kwa ujumla. Mnaweza mkaona fedha zinapokuja za aina hii na tunavyozitaja, wengine wanaweza akasema sasa kama fedha zimekuja trilioni 17 kwa nini tulipe kodi? Si fedha zinazokwenda kwenye kodi peke yake, ni fedha zinazokwenda kwenye uchumi, zinakwenda kwa wananchi moja kwa moja, zinatengeneza ajira, zinatengeneza uwekezaji, zinatengeneza vyanzo vipya vya kodi, zinatengeneza vyanzo vipya vya kuchochea kukua kwa uchumi, kukua kwa uzalishaji na mambo mengine ambayo yako kwenye muunganiko wa masuala ya kiuchumi. Hali ambayo tunaitegemea itaongeza sana upatikanaji wa mikopo nafuu, misaada, pamoja na kuongezeka wigo wa kodi, pamoja na kuongezeka uwekezaji, kwa sababu kati ya maeneo yale, kati ya makundi yale yaliyokutana nayo, makundi mengine ni ya uwekezaji ambayo na yenyewe ni injini kubwa ya kujenga uchumi pamoja na ajira kwa vijana, ambalo ni jambo kubwa ambalo tunalihitaji sana katika nchi yetu na katika uchumi wetu.